Here is something to talk. DMV, see you tonight at Silver Spring. Ni maneno aliyoandika mwanadada Zuhura Othman Soud maarufu kwa jina la jukwaani kama Zuchu. Mwanamuziki huyo wa Tanzania alizaliwa visiwani Zanzibar na kwa sasa anafanya kazi chini ya lebo kubwa zaidi ya muziki hapa nchini, nikimaanisha WCB, Wasafi Classic Baby, ambayo ipo chini ya nguli wa muziki wa Bongo Flava maarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Zuchu alizaliwa Novemba 22 mwaka 1993 na ana umri wa miaka 29. Zuchu ni mwanamuziki anayeimba muziki wenye miondoko ya Bongo Flava, Rhythm and Blues na maanisha R&B, African Popular Music, Afropop na Afrobeats. Katika Afrika Mashariki, Zuchu ndiye msanii bora wa kike anayekubalika na mwenye mashabiki wengi zaidi kuliko wasanii wengine wa kike. Msanii huyu anayefanya kazi chini ya record label ya WCB ndiye aliyeshinda tuzo za mwanamuziki bora wa kike Afrika Mashariki kwa mwaka huu wa 2022. Kabla ya kuendelea na story hii, tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu ya November TV, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Tukirudi kwenye story yenyewe ni kwamba posti hiyo ya Zuchu imepata maoni na mitazamo tofauti baina ya wafuasi wake wa mtandao wa Instagram. Posti hiyo imeleta maoni mseto baina ya wafuasi wake wa mtandao wa Instagram. Comments zilizovunja rekodi ni kama zifuatavyo. The thing, comment ya kwanza inasema, "The thing is answering back. You can't always have an open fire just because someone said something bad or criticized you. Fans are like that. Not all will support everything, but it's good to also protect your brand and image. But if critics are there to make you grow and also see others' point of view and you answered back by using his or her parent, that was not the way. If you can't take the critics, just do what the Simba does, ignore and move on. Fans will always be fans. Don't force the issue or justify your acts by answering back. The longer you do this, the longer the critics keep coming." Hiyo comment inamaanisha kwamba sio lazima ujibu kila tuhuma au kila critics unazopewa na mashabiki zako. Wakati mwingine fanya kama vile ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Diamond mara nyingi akitukanwa anakaa kimya, akisemwa vibaya anakaa kimya. Kwa hiyo huyu shabiki anajaribu kumweleza Zuchu kwamba ni bora akae kimya, asiwe anajibu comments au anajibu maneno ya mashabiki zake, kwa sababu jinsi anavyozidi kujibu maneno ya mashabiki zake ndivyo jinsi ambavyo anazidi kukosolewa na mashabiki zake. Kwa kifupi huyo shabiki ndo alikuwa anamaanisha kitu kama hicho. Comment nyingine inasema, ila kweli kuni mbichi ndio zina moshi. Yaani wewe mwanamke laiti kama ungejua wala usingejishaua mwanamke matako kama kaukau tu. Comment ya tatu, kama huyu mjinga mwingine Mondi kapenda nini hapa? Ndo kiki au ndo kiki ili atrend tu? Mbona sioni kitu hapa? #Zari, #Hamisa, #Tanasha, #Wema. Akaandika karogewa mchizi sio bure. Comment ya nne inasema tunakupenda hivyo hivyo na tutako chako. Comment ya tano inasema taarifa zako za kwa tusi mashabiki zinaenea sana, tunakupenda lakini hiyo njia unaelekea hatuipendi. Kuwa kama Simba ametukanwa sana lakini huwa hajibu. What's not happening from a disappointed fan, akaandika hivyo. Comment ya sita inasema hello, hilo litako au kiporo? Comment ya saba, jamani Bongo kila mtu matako matako, si kila mwanaume anapenda matako makubwa.
Mnawaponza dada zenu kwenda kuongeza makalio ya plastic, mwisho wa siku wanabaki wanalia na moyo. Comment ya nane inasema, wanasema eti tuvitako twako tunakaa namna tu full stop kilichotumika vibaya kwenye sentensi du. Comment ya tisa inasema, binti wa Kiislamu unafanya mambo ya kijinga kabisa ambayo ni kinyume na imani yako. Hata kama ni usanii au kutangaza biashara, huoni haya? Shame on you. Comment ya 10 inasema, hivi huyu mnyama kapenda nini kwako? Mbona mimi nikikuangalia sioni chochote cha kunishawishi? Yaani kafaulu mambo yote ila kafeli hapo. Mbona mwanamke aliyekuwa anafaa ni Hamisa Mobetto tu na hakuna mwingine? Comment ya 11, Zuchu, naomba uniajiri niwe designer wako hata bure tu, sipendi unavyovalishwa bana. Comment ya 12, hivi huyu dada anaangaliaga picha zake fresh kabla ya kuposti kweli? E bana, hizi ni comments 12 zilizotisha sana kuhusu post hiyo ya Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram, na inaonekana ni kwa jinsi gani mashabiki wamechafukwa na kumtolea povu msanii Zuchu kutokana na uvaaji wake mbaya na namna ambavyo anaonekana kuwatukana na kuwajibu mashabiki vibaya pale ambapo wanamkosoa. Ukweli ni kwamba ukiwa msanii au kiongozi au mtu yeyote yule ambaye anategemea kupata kipato chake kutokana na watu wengine wanaomzunguka, si vyema kuropoka au kuwajibu hao watu wanaowaongoza au ambao wanamshabikia vibaya pale ambapo wakionekana wanamkosoa. Kwa mfano, msanii anatakiwa kuwa na busara na ustahimilivu pale anapoona kuwa mambo yanamkwaza au pale mashabiki wanapokukosoa, kuliko kuwajibu mashabiki vibaya, kwa sababu kitendo hicho kitafanya image yako ichafuke miongoni mwa jamii inayokuzunguka. Tafadhali, kama bado hujasubscribe channel yetu ya November TV, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Hii ni November TV. Asante kwa kutusikiliza.